Ewe mwanadamu, kumbuka safari ambayo iliyoko mbele yako, na safari hii ni safari ambayo haina muhula na inakuja ghafla. Ewe mwanadamu, safari hii haina sifa ya kumbakisha kiumbe yoyote. Kila kiumbe atakwenda safari hii. Kumbuka ya kwamba mwanadamu, mauti ni mlango ambao kila mmoja wetu atapita katika mlango huu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qudwatana wa ustadhana wa muallimana Muhammadun bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa usalli wa usallim ala sayyidina fil nabiyyin, wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, qala subhanahu: idha al-mar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqarraba 'ulyanan walau kana kasiya. Amma ba'du, ndugu zangu watukufu na watazamaji wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu mnaonitizama kupitia TV yenu pendwa inayosambaza da'wa na elimu katika ukurasa wenu wa YouTube Zamyl TV Nuru ya Imani. Kwanza ningependa niwasalimie kwa maamkizi mema, maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi ya baraka, maamkizi ambayo kwamba ni dua, nayo si nyingine ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiona siku hii ya leo, kutuwezesha kudiriki kuona mchana na kudiriki kunywa asubuhi chai wenye uwezo waliokunywa, na kama hujanywa lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa kabisa kukupa ni wewe kupumua. Pumzi hii ni ya bure ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laitani Mwenyezi Mungu angesema hii pumzi tungelikuwa tunalipia shilingi tano tano kila mmoja, basi kuna baadhi ya ndugu zetu wangefariki kwa kukosa hiyo hela. Lakini mimi na wewe pumzi ya bure kabisa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapumua, na hii ni mapenzi yake na huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu yuataka nini kwetu? Mbona akupe pumzi ya bure, akupe nguvu? Isipokuwa lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta duniani ni hii aya aliposema, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu kukupa wewe uhai na kukuweka hapa duniani, lengo moja peke yake ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu, kuna baadhi ya ndugu zetu wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa kumwekea miungu mingine, wengine wakiabudu masanamu, wengine wakiabudu miti, wengine wakiabudu jua na mambo mengi kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu, Mwenyezi Mungu hajawahi kuwanyima riziki. Mwenyezi Mungu hajawahi wakatisha pumzi, bado wanaishi hapa duniani, na Mwenyezi Mungu anakupa bado muda, Mwenyezi Mungu anakupa bado chance. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe kila dhambi, kila dhambi Mwenyezi Mungu yuwasamehe. Kwa hiyo ikiwa bado wewe umepotoka, ukiwa basi uko hauko njia sahihi, basi mlango uko wazi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupokea kwa salama na kwa amani. Na tumtakie rehema na amani kipenzi chetu na mwalimu wetu, na si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ameelezea katika Qur'an akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa rahma, kuwa huruma, kuwa msamaha.
Kwa ulimwengu mzima, sio kwa Waislamu, sio kwa Wakristo, sio kwa Wahindu, sio kwa binadamu, sio kwa wanyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa akiwa ni rahma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimfikie salamu na amani kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kipindi chetu ya Zinduka. Zinduka manake uzinduke, kama umelala basi amka. Kipindi hiki nimekiweka maalum ili kukushauri na kukupa nasaha mpenzi mtazamaji, na kukuzindua kama inavyosema Zinduka, na kukukumbusha katika yale ambayo kwamba umeyasahau. Niliyeongea hapa au naizungumza hapa sio msomi, sio shekhe, sio ustadhi, ni mwanafunzi mchanga katika wanafunzi. Ni kama basi ni darasa, naweza sema baada ya nasari au chekechea, mimi ni mwanafunzi wa chini ya chekechea, sijui darasa gani, lakini chekechea iko juu yangu, sijafika bado level hata ya nasari, sijafika level ya chekechea, mimi niko chini ya chekechea. Ni mwanafunzi mdogo mwenye umri pia mdogo, lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu anatuangalia umri, anatuangalia usomi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia balighu anni walau aya, tufikishe japokuwa ni hiyo aya moja. Na mimi basi hiyo aya moja ambayo kwamba nimeipata nafikisha kwenu, na Mwenyezi Mungu ajalie hiki ambacho kwamba nakifanya kiwe ni rahma kwangu na iwe ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitapofika mbele yake Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya hiki ambacho nakizungumza, iwe ni utetezi wangu ya Allah aweze kunipa janna. Kwa sababu ni wengi wasomi, ni wengi waliosoma, lakini kukuja mbele yenu na kuwapa nasaha na kuwahusia na kukataza watu maovu ni wachache katika miongoni wa wasomi. Lakini tusiokuwa wasomi tujaribu jaribu, at least Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwaongoa wale wote ambao kwamba wamepotoka katika njia isiyokuwa sahihi kupitia chaneli yetu ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Na pia tunawashukuru wale wote ambao kwamba wanatusapoti kwa michango yao kupitia WhatsApp, tunawakera kwa message kila wakati. Safari za da'wa Ijumaa kwenda sehemu fulani kwenda sehemu fulani, wanatusapoti kupitia TV yetu hii ya Zamyl TV Nuru ya Imani kwa sababu ya usafiri. TV hii haina mfadhili, haina mtu yeyote ambaye kwamba ana sponsor safari zote unazoziona hapo kwenye TV, wapi Kenya nzima, Tanzania, wapi. Hii ni mfuko wetu sisi wenyewe na baadhi ya Waislamu kupitia ukurasa wa WhatsApp kuwatumia message na kuweza kutuchangia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe, na Mwenyezi Mungu ajalie kila alichokitoa basi akiongeze na akizidishe insha Allah. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, leo kipindi chetu Zinduka, tuko eneo hili. Ukiangalia mandharia nyuma yangu na ukiangalia mandharia nzima, tupo eneo la makaburi. Hivi ukitizama, haya ni majumba na kila mmoja hii ndio nyumba yake ya mwisho. Unaitizama, uwe ni Muislamu usiwe Muislamu, tambua mwisho wako ni hii nyumba au hizi nyumba unazoziona ndiyo nyumba yako ya mwisho. Na hawa waliolala hapa tulikuwa nao, waliolala hapa tuliishi nao, waliolala hapa tuliwapenda, lakini leo wako peke yao. Nyumba hii ya kaburi utaingizwa peke yako, ndugu mpenzi mtazamaji, utaishi peke yako. Mke ambaye kwamba unampenda, mtoto yule ambaye kwamba unampenda kwa mahaba yako yote, akikohoa akiumwa waenda mbio. Mke wako yule ambaye kwamba mkikosana kidogo unakuwa na stress mpaka huli, hunywi, hulali. Tambua iko siku utalazwa katika eneo hili peke yako. Pesa zako, wewe ni tajiri, bilionia, ni milionia, ni trionia, lakini tambua kwamba gari yako, pesa zako, familia zako watakuacha, utakuwa peke yako katika eneo hili. Ukija ukiangalia hapa ni sehemu penye ukimya, penye upweke kabisa. Mimi nimekuja kutembea kumzuru mzee wangu ambaye kwamba ni Sheikh Omar Al-Faruq, ni muasisi na ni mudir na director wa markaz au madrasa Kun Fayakun Islamic Center. Ni kituo cha mayatima inayopatikana hapa hapa Busia, Angorom, sehemu inaitwa Angorom. Amezikwa eneo hili. Nikasema leo nije kumzuru baada ya Idi kuisha, sikuweza kufika hapa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuliowalaza hapa, tuliowazika hapa, wanahitaji msaada kwetu, na msaada unaohitaji kwetu ni sisi kuwatembelea kama hivi, ni sisi kuja hapa na kuwaombea dua. Yaweza ikawa huna muda, huna time ya kuja kuwatembelea, lakini chukua muda wako, dakika 2, dakika 3, soma Suratul Fatiha kwa uchache basi wa kusoma, au Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad, kwa nia ya mpendwa wako, kwa nia ya mama yako, kwa nia ya yule aliyefariki ambaye kwamba ni familia yako au ni rafiki yako. Wallahi dua inamfikia marehemu. Wallahi mazuri tukayoyafanya inamfikia marehemu. Aidha ni sadaka umeitoa inamfikia marehemu. Aidha ni Qur'an umesoma kwa njia imfikie marehemu, basi Qur'ani hile na thawabu ile inamfikia marehemu. Tusighafilike tuliishi nao kwa upendo, tusighafilike tulikuwa nao tukiwajali, tusighafilike ambako baadhi ya wazazi wameachia watoto wao mali. Wewe uko hai, gari unayotembea ilikuwa baba yako, lakini baba yako leo amelazwa hapa. Nyumba unayoishi ilikuwa ya baba yako, ameijenga, amekuachia. Leo hii baba yako analala eneo hili. Je, aljazau lihsani illa alihsan, kuna wema upi umemfanyia baba yako? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, idha mata ibna adam, anapofariki mwanadamu, inqata amaluhu, mambo yote hukatika, mambo yote hukatika. Kama ulikuwa na pesa, basi wewe pesa zako basi zitabaki, ni gari utaziwacha, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu peke yake ndiye atakayobaki. Wewe ukifariki, mambo matatu peke yake haya ndiyo atakayobaki kusaidia ukiwa kaburini. Ya kwanza, sadaqatul jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Mathalan, katika uhai wako ulipokuwa duniani ulijenga msikiti. Mathalan, katika uhai wako ulijenga madrasa. Kwenye uhai wako ulichimba kisima. Kwenye uhai wako ulipanda mti wenye matunda. Kwenye uhai wako ulifanya mazuri yenye kuendelea yanufaisha umma. Basi ndugu yangu, unapofariki basi unapata ujira, unapata thawabu. Kama uko hai bado na unapopumua pumzi ya Allah, weka akiba na Allah, fanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Toa shilingi 1 yako, toa shilingi 100 yako. Kama kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanunua misahafu na kupeleka misikitini, ndoo kupeleka misikitini, watakaotumia kile kifaa ambacho kama kiko msikitini na wewe umekipeleka, basi utapata thawabu kifariki. Ndugu zangu, tuhimizane katika mambo ya kheri ya kutoa sadaka yenye kuendelea, hata ukifariki wapata thawabu. Ya pili ni ilmu. Wewe ni ustadhi, ni shekhe au ni tajiri, umemchukua mtoto kwa msimamia akasoma, mtoto yule akatoka chuoni akaja mitaani akaja nyumbani akawaelimisha wenzake. Wewe tajiri ulitoa pesa yako, basi unapata thawabu. Hata ukifariki inakuwa sadaka yako na thawabu yako inaendelea. Kama sisi hapa Zamyl TV Nuru ya Imani ninayozungumza hapa, na hii ninachokizungumza ni kukuhusia ndugu yangu mpenzi mtazamaji, basi hata leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiichukua roho yangu na hii video ikabaki kukumbusha umma na kuelimisha umma, tambua basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanilipa thawabu kwa video hii na elimu hii ambayo kwamba naisambaza. Na wale wote ambao kwamba yaweza ikawa hauna muda kuja kwa Zamyl TV ukazungumza, lakini ulichangia shilingi 100 yako kupitia ukurasa wa Zamyl TV ikatusaidia sisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya dawa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, adalu alal khairi kafaili, Mwenyezi Mungu humlipa mtu mwenye alilofanya jema. Wewe ukimwongoza mtu katika wema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa wema ule ule. Leo hii Zamyl TV pengine mathalan, na sio kwamba najipigia debe, na sio kwamba pengine naomba msaada kupitia katika hadithi hii, la, hapana, isipokuwa nikukumbusha ndugu yangu, Zamyl TV unavyoona inafanya kazi kubwa, alhamdulillah, walillahi alhamdu. Tulianza kama mchezo, na TV hii ukiangalia kuna baadhi ya mashehe wengi wamezungumza, kuna vipindi vingi vinaendelea, na hao wote waliozungumza hapa kwa lengo kunufaisha umma, hata leo wakifa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa thawabu. Na wewe pia ulitoa mchango wako, ni shilingi 100 yako, ni shilingi 50 yako, kwa sababu ya kuelimisha umma, basi unapata thawabu. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni katika ilmu. Na ya mwisho ni waladun saliha, ni mtoto mwema ambaye kwamba atakukumbuka kwa dua akisema Allahumma ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Atamkumbuka mzazi wako kusema, Mwenyezi Mungu mrahamu baba yangu, Mwenyezi Mungu mrahamu mama yangu kama walivyonionea huruma nikiwa mimi mdogo. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufanya wema. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kukumbuka wema. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuwa na huruma kwa hawa ndugu zetu waliolala hapa. Wallahi hawa waliolala hapa wanahitaji dua kupitia kwenu, sadaka kupitia kwenu. Toa sadaka yako kwa manuizi ya mpendwa wako, soma Qur'an kwa manuizi ya mpendwa wako, na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi thawabu zile zitamfikia. Usijisahau, usijigambe. Alla tamshi fil ardhi marha, usitembee katika ardhi kwa kudunda, kwa kujigamba kwamba wewe utaishi milele. Leo hawa walikuwepo, lakini leo hawapo. Kuna baadhi ya watu walikuwa katika hii dunia na utajiri wa hali ya juu, kina Qarun, kina Suleiman, wako wapi? Washafariki. Lau kana almautu tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, laitani umauti ungalikuwa unadumu kwa watu wake, laitani haya umauti ungalikuwa ni ya kudumu katika umma, basi angebaki kiumbe bora mtukufu katika watukufu katika ulimwengu huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Mtume Muhammad ashafariki, wewe ni nani ambaye kwamba utasema utabaki katika huu ulimwengu? Kullu man alaiha fan, kila mmoja ataondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka peke yake. Mshairi akwambia almautu babun kullu nafsin dakhilu, mauti ni mfano wa mlango, kila mmoja anapita kwenye mlango kuelekea sehemu nyingine. Walmautu kasun kullu nafsin sharibuhu, na umauti ni mfano wa glasi au kikombe, kila mmoja atakunywa kupita kile kikombe. Basi ni mfano wa umauti. Ndugu yangu mtukufu Kiislamu, fa innal mauti yahti baghtatan wa kaburu sanduqul amal, hakika umauti huja ghafla. Umauti huja ghafla. Mimi naizungumza hapa, naweza ikawa nazungumza ghafla, umauti ukanifika hapa. Mwenyezi Mungu angalie nilikuwa naongea mawaidha, au Mwenyezi Mungu angalie nilikuwa nahusia umma. Mimi wakati wangu kiisha, nitaondoka hapa hapa nikiwa kwenye video yako, na wewe unanisikiza, muda wako ukifika utaondoka hapo hapo utaponiangalia kwenye video yako. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, tuhimizane katika kheri, tuhimizane katika kheri, tufanye kheri. Mauti huja ghafla, na Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia na kuyafata. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma in kana rizquna fis samai fanzilhu wa in kana fil ardi fakhrijhu wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana kalilan fakathirhu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.